Tukupongeze bwana kwa ndoa.
Nashukuru bwana, alhamdulillah.
Ehe, japokuwa bwana watu hawaamini kama bibie kweli mmefunga ndoa na nini, kwa sababu kila mtu anazungumza ya kwake, kwa sababu watu wanawafahamu bwana Abdulrazak, wewe pamoja na aliyekuwa mke wako.
Mm. Mm.
Sasa sijui mmeachana, kwa sababu swala la kuachana ni talaka, na talaka mpaka wewe ututhibitishie, si hatuwezi kusema, si umeelewa eh?
Ah, ndio, ndio, ndio.
Ehe, kwanza tuanzie hapa, hii ni ndoa halali?
Mm. Hii ni ndoa kabisa halali, inafahamika kidini, inafahamika kiserikali.
Okay.
Kwa hiyo pande zote mbili official kabisa. Hii ni ndoa halali kabisa,
Okay.
Mm.
yaani nakula kihalali kwa namna zote zile.
Sawa sawa. Na kule tulipotoka ilikuwaje? Tumemalizana vizuri?
Mimi na Saira tumemalizana vizuri, mimi na Sabrina tumemalizana vizuri, ndoa zangu hizo zimeisha vizuri. Sasa sijui unazungumzia kitu gani kingine zaidi hapo.
Ya, sasa sijajua kwani jina la halisi la Diva the Boss nini? Sijui jina lake halisi.
Na leo kwa kweli hapa tunamzungumzia Zuhura, maisha yangu ya kazi na vitu vingine vyote, hao watu wengine wasiofahamu.
Ah, bwana Sheikh Abdulrazak bwana.
Yani
Ah, Sheikh Abdulrazak bwana.
huko huko bwana, hapana, hatuna namna cha kusema.
Mm.
Alafu kwa burudani hizi mimi namzungumziaje mtu mwingine aliyopita bwana? Ha? Tusitafute kesi ambazo hazina ulazima.
Okay. Nini ambacho tulikikosa kule na sasa hivi hapa tunakipata?
Ndoa zangu zile za awali kwa maana ya Sabrina, Saira, hakuna nilichokikosa. Ila tu ilifika time tukashindwana, najua. Kipindi kile mimi nilikuwa na vitu vingi sana.
Okay.
Nilikuwa nina ujana mwingi sana back then kwa wake zangu hawa wawili, Sabrina na Saira. Kwa hiyo mimi ndo nikawa sababu ya kuachana nao. Kwa hiyo hakuna nilichokikosa kule, isipokuwa ni mimi mwenyewe binafsi tu. Nilikuwa bado nina vitu vingi sana, unajua zile.
Ujana.
Lakini nasema ni wakati tu, yani ilifika time tukapita. Sasa hapa sasa hivi mimi nimekuwa miaka 30 na kwenye kukua kwangu bahati nzuri nikajipata mtoto 2000 huyu, basi shwari kabisa.
Okay.
Hii ni ndoa yako ya ngapi?
Hii ni ndoa yangu ya tatu. Sabrina, Saira,
Na bibia.
bibi
Bibi jina lake nani?
naitwa Zuhura.
Zuhura.
Zuhura. Wala sio Zuhura Kiarabu mbwembwe, huyu ni Zuhura.
Okay. Zuhura.
Zuhura.
Mtoto kabisa wa Magomeni, Mswahili, Zuhura. Wala hakuna mbwembwe hapa.
Okay.
Mlikutana muda gani mpaka mkakubaliana sasa hivi tunaweza tukaoana?
Tumejuana mimi na Zuhura ndani ya kama wiki tatu hivi.
Eh?
Wiki tatu tu zilitosha kumjua vizuri.
Wiki. Mimi ndugu yangu siku mbili tu tunaondoka.
Ha?
Tena hizo tatu zenyewe, hizo wiki tatu zilikuwa nyingi sana kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa kidogo mgumu.
Aha.
Kanisumbua kidogo Zuhura.
Mm.
Amesumbua sumbua kidogo.
Okay.
Na alikuwa anahofia sana mambo ya mtandao na nini, nyinyi watu wa mtandao bwana, kila siku postiana, mimi hizo vitu sivitaki. Mimi unaniona mambo haya siwezi, low life, sipendi hivyo vitu. Kwa hiyo nikamshawishi sababu mtoto nimemuelewa, hapa hapa piga ua. Na kweli bwana.
Mm. Mm.
Mpaka akakubali. Kwa hiyo almost wiki tatu hivi.
Zimetosha.
Okay. Kwa hiyo umejiaminisha kabisa bwana hapa kwa Zuhura, fresh kabisa yani kwa hizo ndani ya hizo wiki tatu.
Mpaka sasa hivi nakwenda mwezi wa tano kwenye ndoa.
Ah. Zuhura. Sawa. Tuje kwako shemeji. Wiki tatu zilitosha wewe kujiaminisha kwamba Abdulrazak anafaa kuwa mwenzi wa maisha yako?
Ilitosha.
Hukuwa na hofu yoyote kwa sababu huyu ni mtu maarufu, lakini pia umeona kashikashi ambazo alikuwa anapitia kwenye ndoa zake za zilizopita, haikukuogopesha kwamba bwana sasa wewe?
Mwanzo. Mwanzo niliogopa.
Sogelea maiki. Mwanzo?
Niliogopa.
Mm.
Okay. Abdulrazak ni mtu wa aina gani? Ni mume wa aina gani? Eh? Shemeji, umekaa naye sasa hivi mmedumu kwenye ndoa kwa miezi 5, ni mume wa aina gani? Ukiambiwa mzungumzie Abdulrazak, unadhani ni mume wa aina gani? Umepata mume wa ndoto yako?
Kwa upande wangu ndio.
Ni mume wa aina gani?
Tuvumiliane tu. Yani ndo
Shemeji ana aibu.
Inaonyesha hiki ndo vitu ulikuwa unavitaka hivi.
hivyo. Yani ndo hivyo.
Here we go.
Fresh Weekend.